Jamaa mimi nilikuwa nawapamba sana, afu watu wananitukana mitandaoni, wewe kazi yako kuwapamba tu wewe, lakini tutaona mali ipo.
Ah, tutaona. Mhm.
Sasa namwambia pia mdogo wangu Dula Heavyweight, nimemwona Dula anachambua, mnamuoje nyinyi?
Mhm.
Anawachambua hawa wachezaji, amemchambua Libasse Gueye kipindi kile, lakini pia amemchambua Anicet Oura, akisema Oura ni mchezaji wa burudani, mchezaji wa kushow off, yani show off kwa ajili ya mashabiki. Ni talent ya mpira, anaondoka na watu wanapunguza pale, lakini end product yake ni mbovu.
Ni mbovu.
Sasa amemzungumzia pia, nimemwona huyu bwana mdogo aliyotambulishwa juzi jana, alikuwepo jukwaani pale Loemba, Enos Joseph Loemba, wote bado anasema ni wachezaji ambao hawezi akaja hapa akaanza kucompete kuchukua nafasi pengine kuonyesha ubora wake na vitu kama hivyo, kwa sababu hata alikotoka labda alikuwa anatokea benchi na vitu kama hivyo, lakini to be honest amechagua namna ya kuzungumza kwa sasa ambayo of course anataka ili baadaye ikitokea wachezaji hao wameharibu aweze ku keep record kwamba bwana nilishai kuzungumza hivi lakini kimetokea hivi.
Of course Mhm. Mhm.
Lakini kama wachezaji wanaenda kumprove wrong, hizi video zake zitakuja kumhukumu baadaye, kwa maana tayari watu watakuwa wanajua sasa hapa huyu mwamba aliongea hiki na hiki na hiki, lakini tayari watu wameenda kum outshine.
Mhm.
So mimi mara nyingi nimechagua upande wa kusifia kwa kile ambacho ninakiona kwa wakati huo, ndio utaratibu wangu.
Mhm.
Hadi kiongozi kwenda kumsajili mchezaji, ina maana kuna kitu watu wameona, na hata sio kiongozi, kocha yeye ndo anayopitisha. Alafu asilimia kubwa ukiangalia asilimia 80 wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo, kocha amechangia yeye kwa asilimia kubwa kwamba bana, mimi ndo na recommend kumpata huyu mchezaji, kwa sababu wote wamepita kwenye mikono yake. Mfano mtu kama Libasse peke yake hajapita kwenye mikono yake, lakini ukiangalia Olivier Ture amepita kwenye mikono yake akiwa Stellenbosch. Ukiangalia mtu kama Anicet Oura amepita kwenye mikono yake kipindi akiwa Stellenbosch pale, lakini pia ukiangalia labda huyu Loemba pamoja na Gue, wao ndo hawajapita kwenye mikono yake, na goalkeeper pia hajapita kwenye mikono yake, lakini kocha amejiridhisha, ameona huyu anafaa kimbinu, kiufundi, kila kitu, sababu kocha yeye ndo anajua matumizi ya mchezaji, tena vipi kumtumia huyu mchezaji.
Yeah.
Sasa of course Dula namuelewa kwa sababu Dula ni tactician. Dula anajua sana kuongea ufundi, anajua sana ku keep records, alafu anajua sana kwenda na takwimu na data. Lakini mimi nakwambia utofauti wa hao wachezaji huko walikotoka, inawezekana labda walikuwa hawana namba bora, inategemea labda ligi ilikuwa pia namna gani, ushindani pia labda ulikuwa namna gani na vitu kama hivyo. So to me nafikiri kwangu mimi nijaribu kuweka tu record sawa kwamba Libasse Gueye atakuja kuwashangaza, atakuja kuwaonyesha, na aliwashangaza dakika chache zilizocheza pale dhidi ya Esperance Tunisia eh. Watu wakachukua labda masiara, wanaanza kuchambua kamba ya kiunoni, wanashindwa kuchambua uwezo wake na performance ambayo anayo.
So performance.
Siku ya jana amepewa nafasi ya kucheza dakika zote, anaenda kuwaonyesha baadaye mara baada ya kufunga goli, haya, angalieni shanga, angalieni sasa, haya, anaambia sio hii, ni Mungu, ni Mungu.
Akafungua pale. Ni Mungu. Alionyesha mkono juu.
Anasema ni Mungu tu ndo anafanya mimi nifanye vizuri, msisi labda huku kiunoni labda naweka kamba labda ya nguvu za giza na vitu kama hivyo, lakini ni utamaduni wao.
Ni Mungu.
Tuachane na yote hayo. Performance ya Simba jana imewarudisha Simba kwenye furaha kidogo, kwa sababu Simba kwa muda mrefu sana hawajacheza mpira wao ambao tuliuona jana. Yaani tangu Simba Patrick Aussems, Simba Sven van der Broek, ile Simba ambayo unaona inakuja kwako, inakaba, inashambulia, inapiga pasi, ile lunyasi style ilikuwa tuione kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni Simba ambayo Fadlu Davids kidogo alikuja kuirudisha, lakini bado alikuwa ni anacheza kwa kujilinda na kwa kujihami, lakini anashambulia kwa kushtukiza. Lakini hii Simba ambayo tumeiona jana inategemea pia na ubora wa wale wachezaji waliopo, kwa sababu wewe angalia namna ambavyo Libasse Gueye alikuja kubadilisha atmosphere nzima ya mashabiki wa Simba, kwa sababu Simba ilikuwa na wachezaji ambao tayari wameshazoeleka. Elie Mpanzu, mabeki wa timu pinzani wameshamzoea, wanampiga kiatu, wanajua namna ya kukaba njia zake, wanajua namna ya kumwingia maungoni. Lakini Libasse Gueye lenyewe lina nguvu, ukiingia maungoni unaumia mwenyewe. Yaani pambana na tembo lile, hangaika nalo, utampiga kiatu, utaumia wewe, atanyanyuka, atakufunga. Anaondoka na watu wawili watatu. Alipiga kevu ya kwanza ikakataa, ile ya pili nakubali, piga kevu, aliizungusha nyuzi 90, mpira unajaa kambani pale, sio unaelewa? Na yule Muntari kumfunga sio rahisi, lakini Libasse Gueye alipiga kwenye engo ya mbali akafunga ile goli. Alikuwa anamwekea Kibu Dennis kila muda, Kibu afungi. Baadaye akaona napoteza tu muda, akajaribu ile pale, lakini tazama performance ya Libasse imekuja kurudisha vipi imani kwa wanasimba, kwa sababu walikuwa na wachezaji wazuri, Elie Mpanzu, sijui Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis.
Kweli.
Wote wale walikuwa wameshaanza kuporomoka na kudorora viwango vyao. Yaani wanakuwepo kwenye mechi alafu wanashindwa kuamua mechi ya Mtibwa Sugar, yaani mechi ya Fufuni, sijui mechi ya wanacheza na wale Mwembe Makumbi, sijui na Azam. Yaani huoni kama timu inahitaji kufanya kitu, lakini umeona utulivu wa Chama Clatous, umeona utulivu wa Anicet Oura. Yule Oura sasa ndo watu walimpiga mawe.
Na mimi nataka nije hapo hapo kwa
Wachambuzi wamekaa huko wakaanza kusema bwana Anicet Oura huyu kule alikotoka kwanza ni miezi 4 hajacheza, alikuwa ni majeraha, ana majeraha anamsumbua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akifika Simba hataenda kuwasaidia moja kwa moja, itabidi waanze kumfanyia program yake maalum ili ajiimarishe awe fiti. Na sasa yule wa jana aliocheza ni nani? Baadaye wachambuzi wao wakaanza kumsifia tena Anicet Oura kwamba Anicet Oura anaenda kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Kweli
Lakini mwanzo watu walisema kwamba oh, majeruhi yanamsumbua, oh, mchezaji wa kawaida. Hakuna mchezaji wa kawaida ambaye alicheza ASEC Mimosas mbele ya kina Pacome Zouzoua. Alikuwa anacheza yeye na Aubin Kramo, alafu juu alikuwa Stephane Aziz Ki. Pacome anatokea benchi pale, alafu mshambuliaji alikuwa ni Karim Konate. Sasa hivi anacheza Red Bull Salzburg ya pale ambayo alipita pia bwana mdogo Erling Haaland. So unapokuwa unajaribu kuchambua, kwanza hebu dig information zako 100%. Hebu hakikisha unafuatilia, unachimbua huyu mchezaji kwa nini alikaa nje. Fahamu ya kwamba ligi ya kule Finland inaisha mapema kuliko ligi yetu. Kwa hiyo wachezaji wanapata muda wa kupumzika. Wakati anapumzika, mchezaji anayejitambua kwa age kama Anicet Oura hawezi kukaa nyumbani kulala kula asubuhi na kucheza PS, lazima aende akajichanganye na timu zingine kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na Anicet Oura nikwambie tu, alikuwa anajichanganya na timu kadha wa kadha. Akienda nyumbani kwao pale Ivory Coast, anaingia pale ASEC Mimosas afanya mazoezi. Lengo ajiimarishe awe fit 100%. Umemwona jana, kama ni kitu ambacho labda anakikosa kwa sasa hivi ni ule utimamu wa 100%.
Lakini hata chemistry
Lakini kwa nini kocha alimpa dakika zote pale azime? Ni kwa sababu alikuwa anataka aweze kuregain ile momentum yake ambayo pengine ilipotea kwa muda mrefu. Akaanza kugain momentum pale, akaanza kugain confidence, anaingia kwenye box, anaondoka. Niambie mchezaji gani aliyokuwa anaingia kwenye box la Mashujaa zaidi ya huyu mchezaji Anicet Oura?
of course hakuna.
Oura peke yake alikuwa anaingia, anapiga cross, hakuna watu, na alikuwa anawachekecha.
Na kuwachekecha zaidi pia.
Ananikumbusha yule Miquissone au Emmanuel Okwi, namna ambavyo alikuwa anawakita katikati pale.
Huyo Oura.
Aina yake ya uchezaji. Jamaa alikuwa anapenya katikati, anawapindua watu wamelala, huyo. Yani alikuwa ana uwezo kukupiga chenga ya mwili.
Of course kutingisha hii.
Ukidondoka huyo hapo. Ana huo uwezo hapo, ukiangalia height yake, dribbling zake ni bonge moja la dribbler.
Simba amepata mali kweli kweli.
Na wazee wa zamani walikuwa wanalikumbusha, wanasema kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Malota Soma Ball Juggler. Malota Soma Ball Juggler ndio ile pale. Sasa wanasema Friji babu unajimaliza. Sasa mimi siwezi kukaa na vitu.
Simba wamepata mali hasa.
Mali ile pale. Mali ile pale kaka. Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura watakuja kuwashangaza watu.
Miongoni mwa kitu chengine ambacho nimeona leo umezungumzia ni kwamba Simba uza Elie Mpanzu. Alafu mambo mengine angalie. Ujio Anicet Oura ni kama unakupagawisha Elie Mpanzu aondoke Simba.
Ni kwamba Anicet Oura pale tumemwona akiwa hajatrain na timu na hajapata muda wa kufanya mazoezi na wala hata ule wakati ambapo kocha anatengeneza zile patterns, anatengeneza mbinu na mifumo kwa maana kwamba sasa anatengeneza chemistry na hakuwepo. Yani ametambulishwa kwa mazoezi siku ya kwanza, ya pili anaingia kwenye mechi. Kwa hiyo bado hajaweza kupata maelekezo sahihi, ingawa ameshawahi kufanya naye kazi. Ndio maana kocha alimwamini, anambia bwana, mimi nimeweka kazi na Stellenbosch, chukua jezi nenda kacheze na kuamini.
Nakuamini.
Ameenda pale kwenda kuprove watu, hajafunga, lakini tazama hata magoli aliyofungwa, eti watu wasema labda jamaa sio hatoi assist nzuri, hafungi, lakini angalia mchango wake katikati ya uwanja, namna ambavyo ana cover distance kubwa uwanjani, work rate yake. Unapokuwa unakuwa na work rate kubwa, maana unapocover distance kubwa uwanjani, unawafanya watu wengine wafunge kwa uwepesi.
Sahihi.
Takupiga kofi bana.
Nimekuelewa.
Hapo sawa. Maana ni kazi ya jicho na wewe.
Naona
Na kama vile umetumwa, mimi naongea vizito hapo.
mizimu ya Anicet Oura ni kama imepanda hivi.
Si ndio? Sasa unashtuka, yani unashtuka. Unajua mlishasahau Simba nyinyi. Budo Mutala anakosa mipira, mara ruka ruka juu.
Watu kina Dese Mukwala
Dese Mukwala na yeye ndio hivyo tena. Haya. Budo na haya wanaume hao hapa kazini.
mali hizi zimekuja.
Kwa hiyo anapokuwa analainisha, anapokuwa anapiga watu vyenga pale, kuna watu wanachukua nafasi, kwa sababu unapokuwa unampeleka beki, mabeki kama wawili wanaanza kukumark, wanaanza kufikiria wewe. Wakati wanakufikiria wewe, wameacha mwanya kule, kuna Chama kule juu. Wameacha mwanya kule, kuna mtaalamu yule kule labda Libasse Gueye. Nyie Hii Simba ya maziwa na asali kama vile imeanza kurudi, na kama hawa wachezaji watatunzwa vizuri na watalii watawekewa ulinzi.
Ehe. Biriani.
Unajua shida ya Simba ni moja, mchezaji anaweza akawa mzuri sana msimu mmoja, msimu unaofuata Simba viongozi they have to be very much careful.
Anapromoka.
Nairudia tena, huyu Libasse Gueye ni bonge moja la mchezaji. Wewe unaona miguu vile na nguvu anavyoshoot kwa mbali hadi goalkeeper anataka kukwepa mipira ile, kwa sababu ametoka kule yuko fresh fresh. Unajua maana fresh?
Fresh kabisa.
Yaani mchezaji ametoka fresh, kama ni samaki ni wale samaki unawavua, saa tunavua ziwa Victoria, unawapeleka jikoni unawakaanga.
Sahihi.
Kama umeenda bahari ya Hindi umechukua zako samaki kibua, umeweka kutoka fresh from wapi?
Fresh.
Ocean. Fresh from wapi?
Ocean.
Si ndio? Sasa ndio Libasse Gueye. Libasse Gueye ni fresh from ocean my brother.
Ah.
Yule mchezaji katoka direct Senegal kwenye taifa la boli kwa Afrika hii, alafu anakuja kuanza kuonyesha sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania, na amekuja kuclick ndani ya muda mfupi sana Libasse Gueye. Sasa issue inakuja baada ya hapo, wachezaji wanaanza kuachiwa huru, wanaanza kupata starehe. Mimi nikwambie, Tanzania ndio taifa ambalo kwa sasa ukiacha mataifa mengine, ukiacha Nigeria, sijui South Africa, Tanzania inaongoza kwa starehe.
Ah.
Inaongoza kwa starehe. Kila siku ni sherehe.
Sawa.
Kila siku ni sherehe. Wachezaji wanapata uhuru, wanaanza kuwa na watoto wa kike, wanaanza kuwa wanaanza kulewa. Mwisho wa siku wachezaji wanapoteana. Lakini Simba wanapaswa kutengeneza msimamo na mikakati yao. Wachezaji wote wapya lazima wawekee misingi na misimamo. Mchezaji akifanya makosa anasimamishwa miezi miwili, anafungiwa, analipa fine kama alivyofanyiwa Imam Ashur.
Wanalipwa, wanakatwa mshahara.
Lakini Simba usiwaachie wachezaji, kwa sababu hawa ni wachezaji quality ambao wanaweza wakachukua ubingwa wa ligi hawa. Hawa wanaweza wakasumbua watu. Hata Esperance wewe utaona juma ngapi hapa Jumapili wanakutana wakati mwingine mgumu.
Sawa Pascal, sawa tu, ni kweli kwenye hiki kikosi ambacho kimecheza juzi dhidi ya Mashujaa, kwako Elie Mpanzu anaanza benchi mechi dhidi ya Esperance?
Elie Mpanzu hapana, Elie Mpanzu anacheza.
Ukisema upange kikosi. Ah.
Elie Mpanzu anacheza. Unajua watu wengine mpira hawajui. Elie Mpanzu ni kweli ameflop, lakini sio kwa level hiyo. Shida Simba anaingia kwenye mtego tu. Kama mchezaji anaweza akawa labda kwenye kiwango fulani hafifu, labda kutokana na sababu mbalimbali, lakini wao wakamuona ndo ameisha kabisa. Lakini Elie Mpanzu ile fitness yake iko juu kuliko Anicet Oura. Kwa hiyo hii mechi bado atapaswa kucheza kwa sababu tayari yuko kwenye momentum, gia iko hewani, yeye ameshachanganya, sio unaelewa? Lakini ukiniambia kwa trend ya hivi karibuni Elie Mpanzu Simba anapaswa kumuuza kwa sababu nimeona Elie Mpanzu yeye ndo ameenda kuwaomba Simba.
Ameomba Simba, anataka
Bana, naomba mimi niachie niondoke.
aondoke dirisha hili.
Yeye mwenyewe ya anataka kuondoka dirisha dogo. Kumbuka Elie Mpanzu alikuwa na mkataba miaka miwili na nusu. Msimu jana akatumia nusu, sasa hivi ana nusu msimu, msimu ukiisha amemaliza mmoja, kwa hiyo atakuwa amebakiza mwaka. Sasa Elie Mpanzu ana mkataba na Simba, lakini Simba wamefuatwa. Kuna ofa kutoka Raja Casablanca, kuna ofa kutokea JS Kabylie, kuna ofa kutokea CR Belouizdad, zote zinamtaka. Lakini mwamba mwenyewe anakwambia mimi sasa nataka niende, amepeleka amewasilisha pale maombi yake, bana, naomba niende dirisha hili, chukueni hii pesa, hii ofa ni kubwa na mimi nataka nikabadilishe mazingira. Lakini Elie Mpanzu yeye ndo mchezaji alikuwa anasema anaipenda Simba. Kipindi anatoka pale alipotoka, unajua alienda hadi majaribio KRC Genk. Akasema nataka niende Simba ili niwe daraja la kwenda kucheza sehemu kubwa zaidi. Lakini mwisho wa siku alikuwa anafurahia maisha Fadlu alivyokuwepo. Tangu Fadlu ameondoka, Elie Mpanzu ameflop, kiwango chake hakipo, na Elie Mpanzu anaonekana yeye mwenyewe hana raha na Simba Sports Club. Yaani hata akiwa uwanjani hawezi kuonyesha kwamba ana nyuso za furaha, hawezi kuonyesha kwamba anataka kuisaidia timu.
Anaonekana. Ah.
Sasa amecheza mechi ngapi? Hana magoli anayo kubangaiza sana. Sasa mwisho wa siku mchezaji kama huyo tayari ameshaonyesha nia yeye mwenyewe. Kama ingekuwa Elie Mpanzu hajaonyesha nia ya kuondoka, mimi ningesema Simba aendelee kumkumbatia kwa sababu ni mchezaji potential ambaye gari lake likiwaka anakuwa hatari. Watu wanamfahamu Elie Mpanzu akiwa kwenye ubora wake, sio?
Sahihi.
Lakini
Hizo ni mengi sana ambayo tunakwenda kuyachakata na kuyachagiza kama ulivyoona hapa kiprofessional zaidi. Mtaalamu upo vizuri?
bana, leo Ijumaa ya biriani, nimeambiwa bana nikapige biriani. Bana, watu wa Simba leo wanatoa biriani.
Mbona mapema?
Bana, katika timu ambayo ikisha kufurahi kidogo, hata kama ameshinda, kama ndo mechi moja na nini, ni Simba. Nimealikwa biriani kila mahali.
Umealikwa biriani. Na tayari ambapo ofa moja.
Hata ulikuwa usikii kuna mtu naongea naye, anambia bana, biriani iko tayari kwa Aisha Bueti.
Mwingine ananiambia kisinia sinia Mlimani City. Mwingine ananiambia au kama unataka bwana njoo hapa kwa Aslay.
Aslay miogo.
Nikasema sasa mtaniua na kwanza mimi sema nimefunga sasa ndio siwezi kula.
Yote ni furaha. Ah, umefunga. Na yote ni furaha
Wanafurahi.